Ladies and gentlemen, leo tunaenda ku HOPE JUNIOR NURSERY AND PRIMARY SCHOOL, na siku ya leo ni siku ya graduation ya watoto. Watoto walisoma kwa muda wa mwaka mzima na leo ndio siku wanakuja kuhitimisha masomo yao waliosoma. HOPE JUNIOR ni shule la kimsingi linalopatikana katika nchi ya Uganda na katika sehemu ya Kyaka 2, yani ndani ya kambi ya wakimbizi. Na HOPE JUNIOR ina malengo mengi kwa kuweza kuwaletea elimu baadhi ya wakimbizi ambao wanahitaji kupata elimu na ambao walikuwa wanakosa sehemu ya kutosha elimu. Watazamaji wapendwa, msiondoke kwenye TV yenu, sababu siku ya leo ni siku ya furaha, siku ya leo ni siku ya shangwe. Muangalie gisi watoto wataperform vizuri, sababu performance zao zote kuanzia ku baby class up to top, yani paka ku P1 wote, P1, P2 wote, mtaangalia gisi watoto watakuwa wana present baadhi ya michezo ambayo waliweza kutayarishiwa na wazazi wao. Alain Idrissa Le Padre niko mbele ya makamera na nyuma makamera tuko naye Jonathan Design ambaye atakuwa anawakamatia video na clip nzuri kama na hii. Na kama ni mara yako ya kwanza umeangua kwa video hii kwenye clip hii katika channel yangu, una wajibu wako ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment baadhi ya vipindi vyetu. Kama unapenda Kyaka 2, basi leta mtoto wako asomee wapi? Ku masomo ya HOPE JUNIOR NURSERY SCHOOL. Jonathan, twende tu enjoy basi.
My name is Baraka Espoir. I'm the director of HOPE JUNIOR NURSERY AND PRIMARY SCHOOL. HOPE JUNIOR is located in Uganda, Kyegegwa District, Kyaka 2 Refugee Settlement, Bukere A, not far from Bukere Playground. We are so grateful for what God has done in our settlement.
Tunasema hivi, before tuendelee na program, tunashimamisha kwanza shie bote, let us stand up. Tushimame shie bote bandugu bapenzi, tushimame alafu tuangalie ingine, and let us welcome our Rwasitu. Haiko rahisi. Hawa wazazi wote wanapendeza hapa. Bamingi walichambiwa na kwa wengine walikula madeni mwamani lenda. Jo watoto wamalize masomo. Na leo watoto wakawaheshimisha vraiment balifika.
2022, when we thought of starting this community school, because our children were walking a long distance to school, some kilometers so that they may reach at school. But we are so grateful, together with some parents, together with the community leaders, we started a nursery school and primary school. We started with 10 children, and this was the first year, 2022.
And in 2023, we were around 80 children already. And 2024, we were 120 children. But we thank God because 2025, we have finished when we are 185 children. And this is our third graduation ceremony. Children are graduating. Children are very happy. Parents are very happy. The Office of Prime Minister are very happy because now we are dealing with children who are 3 to 6 years old. And
Ngoma ya Kwetu TV.
Ngoma ya Kwetu TV.
Hope Junior Nursery School.
We are safe. We are smart. We are excellent.
Are you safe?
Yes.
Are you smart?
Yes.
Are you excellent?
Yes.
Shining, shining. One, two, three, start, go.
Shining, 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 shining. The big grass is shining. Up a mountain, up a mountain. Down river, big grass is shining. Good morning, everyone. My name is Daniel Bag.
Jambo wazazi, sijasikia kitu. Jambo wazazi, furaha iko? Piga kwanza mikono tusikie. Piga mikono di, piga mikono, piga mikono. Wanapendeza, hawapendeze? Asante. Shi ni wanafunzi ya middle class kutoka kwa Hope Junior ECD. Tunataka onesha matata yetu.
Bible School. Should they wake up and find the sun, Eda, please protect young ones.
Wazazi, mupige mikono bandugu.
Because I'm created by God. Lame or blind, we are all the same.
Mom, I thank my parents take me to school.
Tumpigie mikono bandugu.
Tumpigie mikono quand même. Félicitations.
At school, my teacher loves me.
Wow. Aseme kumasomo walimu wanamupendaka, na anasema anashukuru wazazi kwa kumupeleka wapi. Wengine wanachaka watoto kunyumba, haiko mzuri. Okay.
Thank you for listening to me.
Oh, what should we do to avoid diseases? You are not my friend. You make me weak. I hate you. What is malaria? Malaria is a killer disease. It is caused by a few men.
Audio Jungle.
Is not the end, but it's just the beginning. As you leave this place, let us take the memory and friendship. I want to end with a quote by Nelson Mandela, who said education is a weapon that can change the world. Thank you for listening to me. God bless you.
Rahma ndio Kiarabu.
Yes.
Mie njo mama trésorière wa nani wa Hope Junior. Tunawashukuru sana walimu wetu, pia tunashukuru pia na wazazi wetu. Asante sana.
Neno ya shukrani kwa our guest of honor, Papa Charles, chairperson, you're most welcome. Nataka nimkaribishe vile colleague au mwenzangu, head caregiver Saint Peter, Papa Bruno, you're most welcome. Kamati ya wazazi na wazazi wote tunawashukuru sana. Acha Mungu awabariki. Hope Junior haikuanza leo, lakini shukurani kwa Mungu ni kwamba kila mwaka kuko mabadiliko kidogo. Wakati tulianza Hope Junior haikukua kwenye iko leo. Kama kuko wazazi tulianza nabo Hope Junior, mimi na basi wazazi tusimame. Kwa mwaka yetu wa kwanza tulianzaka Hope Junior, wangali hapa, tusimame. Wazazi wengine pamoja na wa guest of honor na wengine, vraiment hatuna pesa ya kupatia, hatuna maheritage ya mingi ya kupatia watoto yetu. Akose ungekuwa tajiri uko na magari mingi na manyumba mingi, ungesema mtoto yangu mimi nakupatia hii nyumba au mimi nakupatia hii gari au mimi nakupatia hii kazi. Si hatuna kitu. Heritage ya kabambe tunapatia watoto yetu ni elimu. Kupeleka mtoto kumasomo ni kitu kia lazima sana, kwa sababu anakuwa na elimu na anakuwa mtu mkubwa siku moja. Kwa hiyo wazazi, mpokee shukurani zetu. Nataka vile nimkaribishe na nimshukuru sana Commandant Chris. Mimi namuitaka Papa Chris sababu iko kama baba. Wamingi walipata invitation, wamingi wametuambia kwamba wamekuwa busy, na yeye vile alikuwa busy, iko na ma meeting mingi, lakini alisema Baraka mpaka nifike pale. Na njo commandant wetu wa
Leaders, parents, ladies and gentlemen, Bibi na wa bwana
Na viongozi wa hii community yetu na wazazi, Our graduates, who are actually the reason why we are here.
pamoja na watoto wenye wanamaliza siku ya leo, wageni wetu wakubwa zina.
Good afternoon, everyone.
Habari ya mchana kila mtu.
My name is Christopher Anguelia.
Jina lake ni Christopher na lingine ile yenye mmesikia.
I work with the OPM.
Anatumika na shirika la OPM.
I'm an assistant settlement commander.
Tena ni naibu commandant wa settlement yetu.
I oversee Tababiniga, Bwiriza, and Bukere.
Yeye ndiye anaonelea Bukere, Tambabiniga pamoja na Bwiriza.
I want us to extend the word of thanks to the school management for establishing the school and for bringing for us the children.
Anapenda kuendelea mbele.
Can we clap for them?
Anapenda kuendelea mbele kushukuru viongozi wa masomo, tuwapigie mikono.
For the teachers, can we also clap for the teachers?
Pia tunaweza na kupigia mikono walimu wote.
For the parents, I also want us to clap for the parents. It's not easy to pay school fees or buy
Tupigie na wazazi mikono, haiko rahisi kulipia watoto.
For our community leaders who have been mobilizing the children plus the parents, I think we can also clap for them.
Na waongozi wa community wenye walikuwa wanasensibilize watoto kwenda kwa masomo, tuwapigie mikono na afadhali.
Yeah. My message only goes to the community leaders and the parents.
Ujumbe yake inaenda kwa wazazi pamoja na viongozi wa community.
Office of Prime Minister of the government, they are appreciating, and everyone, as you can see, things are very wonderful. So I want to thank you, parents, for standing with us. I want to thank you, OPM, for allowing us. I want to thank the local governments, RASI 1, RASI 2, RASI 3, together with the commandants, Commandant Christopher, Commandant Benson, Commandant Daniel. We are so grateful that you have helped, you have supported us. I want to thank you, you who is listening to me. Thank you very much. And our vision is that we have so many children being helped, because for now we are having more than 7 children that have been supported under our hands. They have been going to other schools after they have finished the limit of our school.
Audio Jungle.
Tunasimama hapa mbele yenu kwa
We are here to learn, here to live, and achieve. Thank you. Thank you. Thank you.
Asante sana Karungi wa Mara. So tunashukuru sana. Asante sana wazazi, munaweza kukaa ili kuendelea kufuata ceremony inaendelea.
Our 2026 is going to be powerful. 2026 is going to be a year that we are going to bring a very great impact to the life of the children. And we believe that our children will be having a bright future, because Nelson Mandela said that education is the weapon that can overcome the world. We shall overcome the world through education. Now in Kyaka 2 Refugee Settlement, we have nothing to give our children. We don't have so many things. We don't have cows. We don't have many houses, or we don't have wealth to give to our children as the inheritance. But what we do is we give them quality education. And with quality education, we believe that we are preparing their future. And as they are adults, I'm very sure that the foundation matters. So when the child is well and founded very well, we believe that he or she will have a bright future. So I want to thank you so much, everyone. And I want to ask for your hands.
Please keep supporting us, keep standing with us, keep doing everything so that we see that our children are having a bright future. Thank you very much, everyone, and thank you for supporting our school. Our vision is that we help more children. We see that we are having a primary 2, primary 3, primary 4, until we finish the whole of primary. Why not secondary? And this is coming as soon as you support us, as soon as we put our hand together. So your advice, your help, your support is very, very, very much welcome. Thank you very much. I remain Teacher Baraka. I was a teacher, I was working with FCA, but now I started a school together with my parents, together with friends of mine. We started a community school, and this is our third year. We really thank God that everything is moving on well. Thank you very much. May the good Lord bless you so much. Thank you.